Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu wa NYTV wote mnaonifuatilia kwa channel yetu NYTV, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na mtiririko wa neno la Mungu, na tunakumbuka tunajifunza juu ya madhihirisho ya neno la Mungu, na tulifika kwenye kipengele cha kanuni za madhihirisho ya neno la Mungu, na tulikuwa tunaangalia kanuni ya pili inayosema kwamba lazima usimame kwenye nafasi yako. Na leo tunaendelea pale tulikoishia, na ninaomba nimshukuru Mungu ili tuweze kuanza moja kwa moja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kunipaka mafuta kwa ajili ya kulinena neno lako. Asante Roho Mtakatifu ambaye uko pamoja nasi mahali hapa kwa ajili ya kulihuisha neno la Mungu na kulivuvia ili liwe chakula kinachotufaa wakati kama huu. Ninaomba umbariki kila mmoja uliyempa neema na nafasi ya kufuatilia masomo haya. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Tunaendelea na mtiririko wa somo, na ili uweze kuelewa vizuri, naomba uhakikishe umesikiliza somo lililopita, maana sitakuwa na muda wa kurudia. Kwa hiyo ninaomba uyasikilize masomo yaliyopita, maana kama hujayasikiliza masomo yaliyopita sio rahisi ukaelewa kitu ninachotaka kufundisha kinachoendelea. Tulikuwa tunazungumza mamlaka ya mwana wa Mungu, ya kwamba nafasi Mungu aliyotupa automatically baada ya kuzaliwa mara ya pili ni nafasi ya mwana wa Mungu. Na nikasema hiyo ni nafasi ya msingi sana ili madhihirisho ya neno la Mungu yaweze kutokea. Na sasa nikawa nazungumzia uhusiano uliopo kati ya kiti na mamlaka ya nafasi. Nikasema mamlaka ya nafasi yoyote inawakilishwa na kiti. Kiti cha rais maana yake ni mamlaka ya rais. Kiti cha spika maana yake ni mamlaka ya spika. Kiti cha mkuu wa mkoa, kiti cha mkuu wa wilaya, maana yake unazungumza mamlaka ya mkuu wa mkoa au unazungumza mamlaka ya mkuu wa wilaya. Ndio maana anasema kiti cha spika kiko wazi. Anamaanisha nini kiti cha spika kiko wazi? Anamaanisha kwenye mamlaka ya spika wa bunge hakuna mtu, haina mtu. Na ndio maana bunge lisingeweza kufanya kikao chochote wakati kiti cha spika kikiwa wazi. Ajenda zote watakazokuwa wamejadili zingekuwa ni batili, kwa sababu kiti cha spika, mamlaka ya spika haipo. Nikasema ili tuelewe vizuri, tunaweza kuona kwenye kitabu cha Waefeso mlango ule wa 2 na mstari wa 6. Biblia inatuambia hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Yaani akatuketisha. Kitendo kile cha kusema akatuketisha, hicho kinamaanisha mamlaka ya nafasi. Mamlaka ya nafasi inayowakilishwa na kiti. Kwa hiyo tukaketishwa pamoja na Kristo. Na unajua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni mzaliwa wa kwanza. Ni mzaliwa wa kwanza, mwana wa Mungu. Sasa Mungu ili atuweke kwenye mamlaka ya mwana wa Mungu, ilibidi atuketishe pamoja na Kristo, tukawekwa kwenye level moja. Ndio maana unakuta Yesu anasema mambo niliyoyafanya mimi na ninyi mtayafanya, tena makubwa kuliko haya niliyoyafanya nanyi mtayafanya. Kwa nini? Kwa sababu tumeketishwa pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni level ya mamlaka. Lakini ili tuelewe vizuri, nataka uone kwamba tuna mambo 6 ambayo Mungu ametufanyia pamoja na Kristo. Mambo 6 ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yetu sisi tuliozaliwa mara ya pili, tuliookoka. Yako mambo 6 tuliofanyiwa pamoja na Kristo. Jambo la kwanza, tulisulubiwa pamoja na Kristo. Usoma hiyo kwenye Wagalatia Kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 2 na mstari wa 20. Tulisulubiwa pamoja na Kristo. Yaani tulipokuwa tumemwamini Yesu, tukahesabiwa ya kwamba kwa imani, tukahesabiwa ya kwamba tumesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani. Lakini namba 2, tuliposulubiwa pamoja na Kristo kwa imani, tulikufa pamoja na Kristo. Wakolosai 2 mstari ule wa 13. Wakolosai 2 mstari wa 13. Tulikufa pamoja na Kristo. Tulipomwamini Yesu, Mungu akatuhesabia ya kwamba tulisulubiwa, lakini sio tu kusulubiwa, tukafa. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, na sisi tulikufa pamoja na yeye. Lakini namba 3, tulipokufa pamoja na Kristo, tulizikwa pamoja naye. Hiyo tunaipata kwenye Warumi 6 ule mstari wa 4, ya kwamba tulizikwa pamoja na Kristo. Hatukuishia kusulubiwa, hatukuishia kufa tu, lakini tuliposulubiwa na tulipokufa tukazikwa pamoja naye. Kwa hiyo Mungu alihakikisha kila alichomfanyia Yesu tunafanyiwa pamoja naye kwa njia ya imani. Tunafanyiwa pamoja naye kwa njia ya imani. Akasema vile vile tulifufuliwa pamoja na Kristo. Waefeso 2 mstari huo wa 6. Tulifufuliwa pamoja na Kristo. Waefeso 2 mstari ule wa 6. Kwa hiyo unaona kwamba tukasulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja na Kristo. Lakini tulipozikwa pamoja na Kristo, namba 5, hatukuishia tu kuzikwa pamoja naye, lakini Mungu akatufufua pamoja na Kristo. Lakini vile vile namba 6, hatujaishia kufufuliwa pamoja na Kristo. Biblia inasema tutarithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu kwa imani, Mungu alimhesabia amesulubiwa naye, Mungu alimhesabia amekufa naye, Mungu alimhesabia amezikwa naye, Mungu alimhesabia amefufuliwa naye, Mungu alimhesabia ya kwamba atarithi. Mungu amemfanya kuwa mrithi pamoja na Kristo. Sasa ndio Waefeso hiyo 2:6 inasema tumefufuliwa pamoja naye, na tulipofufuliwa pamoja naye wakati kama huu, kabla ya kurithi, baada ya maisha haya, tumeambiwa tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kule kuketishwa pamoja na Kristo, huo unamaanisha ulimwengu wa mamlaka. Huo ni ulimwengu wa mamlaka, kwamba tunaoperate kwenye mamlaka ipi? Ni ile ambayo tulioketishwa nayo pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa hiyo mamlaka ambayo tumeketishwa pamoja na Kristo ni mamlaka ambayo vitu vyote viko chini ya miguu yetu. Vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yetu. Tuna mamlaka juu ya kila kitu. Juu ya malaika tunayo mamlaka. Ndio maana mapepo ni malaika. Tuna uwezo wa kuyakemea, tuna uwezo ya kuyazuia. Tuna mamlaka hata ya kuamuru malaika watakatifu, tukawaambia wafanye tunachotaka wafanye, maana tumeketishwa kwenye mamlaka ya juu pamoja na Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo mahali ambako Mungu ametuketisha. Mungu ametuketisha. Hebu naomba tusome kwenye kitabu cha Waefeso 1:18, tuendelee kuangalia hiyo mamlaka ilivyo. Anasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nataka uone ni wapi ambapo Kristo ameketishwa. Kwa sababu kama tunasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, je, Kristo ameketishwa wapi? Maana tunaweza kusema tumeketishwa, lakini tumeketishwa na Kristo. Kristo ameketishwa wapi? Ili tujue alikoketishwa Kristo ndiko na sisi tulikoketishwa. Kristo ameketishwa wapi? Tunaposoma kwenye hiyo Waefeso 2 hiyo 18, anatuambia kwamba Kristo ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho. Kristo ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho. Marko 16 mstari ule wa 19 inasema hivi: basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Unaona? Akachukuliwa juu mbinguni akaketi. Sikiliza, akaketi. Ina maana kuna kiti. Kuna kiti, na nimekuambia hicho kiti alichoketishwa ni kiti cha mamlaka ambacho na sisi tulipookoka tukafika tukaketishwa hapo hapo. Anasema akaketishwa mkono wa kuume. Aha. Kwa hiyo tunaposema tumeketishwa pamoja na Kristo, Kristo ameketishwa wapi? Kristo ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na tunaposema mkono wa kuume tunamaanisha mahali penye nguvu, sehemu yenye nguvu, sehemu yenye mamlaka. Mkono wa kuume unamaanisha mamlaka yenye nguvu. Hapo ndipo Mungu akamketisha. Mkono wa kuume ni position ya kimamlaka. Ni sehemu ya kimamlaka. Ni nafasi ya kimamlaka. Inaitwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hapo ndipo Kristo ameketishwa. Na sisi tulipomwamini Kristo, Biblia inasema tukafufuliwa pamoja naye na tukaketishwa pamoja naye. Ina maana mimi hapa nilikoketi, nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Shetani anaponitazama ananiona nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mapepo yanaponitazama yananiona nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ndio maana nikakwambia position au nafasi ni ya kulinda sana, maana hapo ndipo mamlaka inakotokea. Uweza na nguvu ndiko unakotokea kwenye nafasi uliopewa na Mungu. Ukitoka kwenye nafasi, adui anakuona haupo. Utaomba kila aina ya maombi, utakemea vitu haviendi. Kwa nini? Umetoka kwenye nafasi. Adui anamwogopa mtu aliyekaa kwenye nafasi. Adui anaiogopa nafasi. Ndio maana anapomwona Yesu anasema, oh, mwana wa Mungu, umekuja kuniangamiza kabla ya wakati. Kwa nini? Kwa sababu adui anakuona kwenye nafasi. Uko kwenye nafasi gani? Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tukae kwenye nafasi, na nafasi tuliopewa ni ya uwana. Ni nafasi ya uwana ambayo Mungu ametupa yenye mamlaka ya juu sana huku duniani. Tumepewa mamlaka yote mbinguni. Biblia, Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo mamlaka Yesu aliyopewa ni nafasi ya uwana. Ni nafasi ya uwana. Na Biblia inatuambia kwamba vitu vyote vimewekwa chini ya Kristo kwa ajili ya kanisa. Mungu amevitiisha vitu vyote chini ya Kristo. Kwenye mamlaka ya uwana, Mungu amevitiisha vitu vyote.
Haleluya. Sasa ili tuweze kuona jinsi ambavyo mamlaka ndani ya uwana inavyoweza kutusaidia katika kulidhihirisha neno la Mungu kwenye maisha yetu. Ili neno la Mungu lidhihirike kwenye maisha yetu, lazima sasa tuone hiyo mamlaka inatendaje kazi. Haleluya. Hiyo mamlaka inatendaje kazi? Mamlaka ya mwana wa Mungu inatendaje kazi huku duniani? Lazima tuone jinsi mamlaka ya mwana wa Mungu inavyotenda kazi huku duniani. Okay. Mamlaka ya mwana wa Mungu huku duniani inatendaje kazi? Mamlaka ya mwana wa Mungu huku duniani, namba moja, ni mamlaka ya kifalme. Haleluya. Haleluya. Mamlaka ya mwana wa Mungu huku duniani ni mamlaka ya kifalme. Kwa sababu mamlaka ziko za aina nyingi. Kuna mamlaka ya mfalme, kuna mamlaka ya waziri mkuu, kuna mamlaka ya mkuu wa mkoa, kuna mamlaka ya rais. Kwenye nchi zetu hizi za kidemokrasia tuna mamlaka ya rais. Kuna nchi ambazo zina mamlaka ya mfalme. Kuna nchi ambazo zina mamlaka ambayo si ya kifalme. Sio ya rais, ni mamlaka zinginezo. Lakini katika mamlaka tunayoizungumzia tuliopewa sisi kama wana wa Mungu, tunatembea na mamlaka ya kifalme. Hapo ndipo sasa patamu pa kuona hii mamlaka tunayoizungumzia mwana wa Mungu ni mamlaka ya namna gani. Sasa nakupa siri ya kwanza, ni mamlaka ya kifalme. Inakuwaje mamlaka ya kifalme? Sisi ni wana wa Mungu, na Mungu kwa asili ni mfalme. Ndio maana Yesu anazungumza juu ya ufalme wa mbinguni. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme wa mbinguni umefanana na. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ina maana anazungumza juu ya ufalme, ya kwamba Mungu ni mfalme na mamlaka yake ni ya kifalme. Mamlaka ya Mungu ni ya kifalme. Ndio maana Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anamaanisha ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mfalme. Okay. Kwa sababu Mungu ni mfalme na sisi watoto wake tunaitwa watoto wa kifalme. Na tumefanywa watoto wa kifalme ili tuoperate na mamlaka ya kifalme. Kwa hiyo mwana wa Mungu anaoperate na mamlaka ya kifalme. Kwa hiyo mamlaka tunayotembea nayo sio ile mamlaka nyingine, sio mamlaka ya kidemokrasia inayoletwa na demokrasia. Hapana, mamlaka tunayotembea nayo ni mamlaka ya kifalme. Na hapa tutajifunza namna mamlaka ya kifalme inavyotenda kazi ili uweze kuitumia kusababisha madhihirisho ya neno la Mungu kwenye maisha yako. Ndicho tunachokwenda kujifunza kuanzia sasa, mamlaka ya kifalme. Naomba tusome kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza mlango ule wa 2 na mstari ule wa 9. Biblia inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule. Mzao mteule anamaanisha sisi tumezaliwa watoto wa Mungu, tunaitwa mzao mteule. Sisi ni wazao wateule, ni wana wateule, ni mzao mteule. Hey, sikiliza, anasema ukuhani wa kifalme. Hey, anasema sisi tumezaliwa makuhani kwenye nyumba ya Mungu, lakini ni makuhani wa kifalme. Ina maana ni watoto ndani ya familia ya kifalme. Watoto wa mfalme ni wafalme. Haleluya.
Mungu hawezi kutuzaa tuwe watoto wake, yeye ni mfalme, sisi tuwe watu wa kawaida. Hapana, tumezaliwa kwenye familia ya kifalme, sisi ni watoto wa kifalme, tunahitaji kutumia mamlaka ya kifalme. Ndio maana Mungu akatufanya kuwa watoto wake ili tuwe na funguo za kifalme. Haleluya. Anasema uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya. Watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni watu wa miliki ya Mungu, lakini ni watu wa miliki ya Mungu, watoto wa kifalme, watoto wa kifalme. Watoto wa kifalme wanatembea na mamlaka ya kifalme. Haleluya. Wanatembea na mamlaka ya kifalme. Kwa hiyo Mungu alitufanya watoto wake huku duniani ili tutembee na mamlaka ya kifalme. Tutembee na mamlaka ya kifalme. Haleluya. Ili tutembee na mamlaka ya kifalme. Sasa lazima tujue mamlaka ya kifalme inatendaje kazi tofauti na mamlaka zingine. Mamlaka ya kifalme inatendaje kazi tofauti na mamlaka zingine? Namba moja, mamlaka ya kifalme inatenda kazi kwa neno. Hey, inatenda kazi kwa neno. Nguvu ya mfalme ipo kwenye neno la kinywa chake. Nguvu ya mfalme haipo kwenye silaha, haipo kwenye wingi wa majeshi. Wingi wa mfalme haipo kwenye mahali kokote. Yaani nguvu ya mfalme na mamlaka ya kifalme ipo kwenye kinywa chake. Neno la kinywa chake ndio silaha ya mfalme. Neno la kinywa cha mfalme ndio mabomu, ndio bomu lake, ndio silaha zake, ndio kila kitu chake. Mamlaka ya kifalme iko kwenye kinywa cha mfalme. Tusome kwenye kitabu cha Daniel, tuangalie jambo hilo kidogo. Litatusaidia kuona namna ya kutumia mamlaka tuliyopewa ili madhihirisho ya neno la Mungu yaweze kutokea. Kitabu cha Danieli mlango ule wa 6 na mstari wa 15, Biblia inasema, ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Anasema lisibadilike neno wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Aha. Kumbe neno la mfalme ni amri. Neno la mfalme ni sheria, ni mamlaka. Anachokisema mfalme hakihitaji debate. Anachokisema mfalme hakihitaji demokrasia, hakihitaji wengi wape. Sio wengi wape. Mamlaka ya kifalme haina wengi wape. Anachokisema mfalme ni mwisho, ndio katiba, ndio sheria, ndio taratibu. Kwa hiyo Mungu akatufanya tuwe watoto wake kupitia Kristo Yesu, ili tuwe wana wa kifalme na ili tuoperate huku duniani kwa mamlaka ya kifalme. Maana yake tuoperate kwa neno, tuishi kwa neno, tutawale kwa neno, tutembee kwa neno, tumiliki kwa neno, tutawale kwa neno. Haleluya. Tutawale kwa neno la mfalme. Na neno la Mungu ni neno la mfalme. Haleluya. Neno la Mungu ni neno la mfalme. Ina maana ikiwa tunalitumia hili neno, maana yake tunatamka neno la mfalme ambalo hilo halitakiwi kupingwa. Ndio maana Mungu anasema nilichokisema lazima kiwe. Mimi ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza, kwa sababu neno la Mungu ni neno la mfalme.
Mungu anasema neno langu halitanirudia bure. Kwa nini? Ni neno lililotoka kwenye kinywa cha mfalme. Anasema halitanirudia bure kwenye Isaya 55 mstari wa 11. Anasema neno langu halitanirudia bure, bali litayatenda yale mapenzi, litakifanya kile nilichokipeleka likafanye. Kwa nini? Ni kwa sababu neno la Mungu ni neno la mfalme. Haleluya. Neno la Mungu ni neno la mfalme. Neno la Mungu ni neno la mfalme. Ina maana ukiwa na hilo neno kwenye kinywa chako, una neno la mfalme. Ukiwa na hilo neno kwenye moyo wako, una neno la mfalme. Ukilitamka hilo neno, umetamka neno la mfalme. Tegemea matokeo, tegemea madhihirisho. Unapolitamka neno la mfalme, tegemea matokeo. Ndio maana nasema simama kwenye nafasi yako ya wana wa Mungu, ambayo ni nafasi ya mfalme, ni nafasi ya kifalme. Na hiyo nafasi ya kifalme inakupa wewe ruhusa na mamlaka ya kulitumia neno la mfalme. Na unapolitumia neno la mfalme, uwe na uhakika ya matokeo, uwe na uhakika 100% litazalisha kile lilichotumwa kufanya, maana ni neno lililotoka kwenye kinywa cha mfalme. Haleluya. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno hili. Ninakuomba umbariki kila mtu uliyempa neema ya kusikiliza masomo haya. Ninaomba neno la kifalme likatoke kwenye kinywa chake. Anapotamka neno lako, anapolitamka lile neno aliloliweka kwenye moyo wake, ambalo ni neno lako Bwana, likazae, likalete matokeo, maana ni neno la mfalme. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amina. Bwana Yesu awabariki sana wote mnaofuatilia masomo haya kupitia channel yetu ya NY TV. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga pamoja na mke wangu Christina, ambaye Mungu ametupa neema ya kulichunga kanisa la TAG Hema la Bwana lililoko hapa Arusha mjini. Tutaendelea na masomo haya siku na saa kama hii, siku ya Ijumaa majira kama haya tutakuwa tunaendelea na haya masomo. Kwa hiyo ninakuomba endelea kufuatilia. Liko neno la Mungu la kukutoa mahali uliko. Liko neno la Mungu la kukubariki. Liko neno la Mungu la kukuketisha kwenye nafasi yako. Mungu akubariki. Amina.